Mlipa mwalimu amfundishe mtoto wako Bible? Uko tayari kutafuta tuition ya Biblia? Ah, si tunatafutaga tuition wasome shule ili wafaulu. Uko tayari kulipa hiyo gharama? Ukajua kipaji cha mtoto wako, utatumia gharama gani kuhakikisha kwamba hicho kipaji kinakuwa toka akiwa mdogo, au unasubiri mpaka akiwa na miaka 20 ndo aanze kujitafuta? Bwana Yesu asifiwe. Anza kutafuta sasa hivi. Ukikuta mtoto wako, binti yako anapenda kunywele nywele, ni mrembo rembo, kusukasuka, anza kumfundisha kusukasuka. Usisubiri hata miaka 10 20 eti ndo anaanza kujifunza kusuka. Anapenda mahesabu, anza kumfundisha biashara. Umeona wenzetu wa India, Waarabu, makampuni yao watoto wao wanarithi, wanaanzaga kuwafundisha wakiwa wadogo. Sio, umenielewa? Watoto wao wanaanza kuendesha makampuni wakiwa wadogo, wanajua wanachokifanya. Wengine kuna watu ambao Mungu amewadesign waimbe huko nje, lakini still kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna wengine ni wacheza mpira maarufu duniani, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yaani kila jambo ambalo atalifanya sifa zimrudie Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii yote inawezekana ni pindi tu ambapo tutaanza kuwa train watoto wetu kumhofu Mungu, kumpenda Mungu. Haleluya. Nabii Samuel amelelewa na kuhani Eli, lakini mama yake alimpeleka Nabii Samuel hekaluni alikuwa na miaka mingapi? Nani anafahamu? Miaka sijui mitatu. Biblia inasema katika kitabu cha Samuel mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 23, tuseme kuanzia mstari wa 22. Bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa. Hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima. Elkana mumewe akamwambia, haya, fanya uonavyo vyema, ngoja hata utakapomwachisha maziwa. Bwana na alithibitishe neno lake tu. Basi yule mwanamke akangoja, akamnyonyesha mtoto wake hata akamwachisha maziwa. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Kumbe watoto kutumika mbele za Mungu inawezekana. Huyu mwanamke alimwacha mtoto wake, amemwachisha. Kwa kawaida watoto tunawachisha maziwa miaka mingapi? Miwili mitatu, si ndio? Kwa hiyo tuseme Samuel miaka mitatu minne akaanza kukaa na kuhani Eli, akaanza kulelewa, na ndio ni moja ya manabii wakubwa tunaomsoma katika neno la Mungu, ambaye Biblia inasema neno lake halikuwahi kuanguka. Maanake maneno yote aliyotamka Samuel yalitimia, halikuwahi kuanguka neno hata moja. Haleluya.
Amen.
Sisi tunashindwa nini? Kumbe Mungu anaanza kuandaa leo mtoto wako ambaye ni mdogo, Mungu anaanza kumwandaa leo. Ikatokea ukaja, kuna wengi wameshakuja hapa kwenye madhabahu, watoto wamekuja na wazazi, na kwa bahati nzuri saa zingine tumeweza wengine kuwallocate kwamba huyu atakuwa ni mtumishi wa Mungu. Lakini sasa yule ukimwambia wewe ni mtumishi, hata mzazi hata afuatilia. The moment imeonekana kwamba huyu atakuwa mtu wa Mungu, unajua tunakuwa tumetangaza vita, kwa anahitaji ulinzi wa hali ya juu ya mtoto, na inategemea mzazi sasa, wewe unatumia nguvu kiasi gani kwenda kwa Mungu kuhakikisha kwamba huyu mtoto anahifadhiwa. Haleluya.
Amen.
Watoto wetu wanasikia, wanaona. Je, tunachukua juhudi gani kuwalea kwenye hiyo njia? Sisi wenyewe ndo tunaharibu, hatuwaombei, hatuwafundishi kwenye njia inayowapasa. Tunawaachia tu, wanaishiishi tu kama watoto wa mtaani. Kuna namna ambayo unahitaji kuwa protect kuanzia shuleni, marafiki, yaani wanaingiza nini kwenye ufahamu wao kila siku. Haleluya. Sisi wenyewe wazazi ndo tunakuta tumeweka kina sijui nini, zinaitwaje zile mnawekaga comedian kina Yoti, sijui mara umeweka sijui huba, sijui vitu gani hivyo. Tunawalisha nini? Vile tulivyolishwa tusiwalishe watoto hivyo. Maombi yako ni ya muhimu sana juu ya watoto wako.
Unatamka nini juu yao? Unawanenea nini? Wachawi ndivyo wanavyologana. Sasa kwa nini sisi ambao tumepewa kuumba tusiumbe vitu vizuri kwa watoto wetu? Haleluya. Tunaomba vitu vizuri kwa ajili yao. Oh, mimi na wewe ambao Mungu ametujalia kuwa na wana, ni urithi tumepewa na Bwana wetu. Haleluya. Uzao wa tumbo ni thawabu. Thawabu manake ni kama zawadi tumepewa na Mungu. Haleluya. Sijui na watoto wangapi, sijui na umri gani, lakini huo umri unavyoona wadogo hivyo, usiangalie hapa, angalia kule, angalia kesho. Lakini wewe kesho unaitengenezaje? Ndio Mungu anaanza kutuambia hapa sasa hivi tuanze kuombea, tuiombee hiyo kesho. Nisiishie kwangu, hawa je? Kwa najaribu kuwarahisishia maisha ya kwao ya kesho. Vile ninavyopambana leo na jinsi ninavyozidi kuwainua, kumbuka kwamba tunaomba. Yale maneno ninayokuwa natamka, vile ninavyokuwa natabiri, ninaachilia maneno katika ulimwengu wa roho, ambao wanakuja kufika kwenye hao majira tayari watakuta njia ilishatengenezwa. Kwa wao automatically kuna vitu hawata struggle sana kama mimi nilivyo struggle. Si mnanielewa?
Yes, Baba.
Kuna watoto wa kiume walizalisha huko. Naona mtoto wa kiume wako kwenye familia, hakikisha wako wazalishi huko. Tunaanza kutengeneza. Ndio maana naambia watu wanaweza kuchukulia maombi kwamba yani kwamba hana maana, yani kwamba ni wadogo, yani hakuna cha kufanya. Vipo vingi vya kufanya, ndio hivyo ninakueleza. Wengi tumeishia la saba. Wewe unataka na mtoto wako aishie la saba? Ulianza maisha kwenye nyumba ya kupanga. Unataka naye aishi maisha yale yale ya nyumba ya kupanga. Kweli? Kwa nini sasa Mungu alituokoa? Why? Kwa nini alituokoa? Sisi tunatakiwa tulete utofauti kwa vizazi vyetu. Ndio maana leo anawaambia omba juu ya uzao. Haleluya. Wengine tulizaliwa familia zetu walevi, walevi, walevi. Hakikisha ulevi hauingii huku. Matambiko haingii huku. Sio vitu vya kurithi, magonjwa ya kurithi. Hakikisha haingii huku. Kuna siri nyingi ambazo zipo katika ulimwengu wa roho ambazo tusipozijua sisi ambao tunasema tunalea vizazi, misingi ya vizazi vingine, tusipozijua tunaweza tukajikuta tunatengeneza kizazi kama kile kilichopita. Haleluya. Na wakati Mungu anataka tuwe na mtazamo mwingine. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tafuta sana kwamba Mungu aachilie nguvu zake na uwezo wa Roho wake kwa watoto wako toka kiwa wadogo. Yaani mwambie Roho Mtakatifu awakumbushe watoto wako walipotoka. Walitoka kwa Mungu, waishi kama vile Mungu alivyo design. Haleluya.
Amen.
Ombea hatima zao kwamba mitego ambayo ameshaitengeneza adui kwenye barabara za watoto wako, kwamba malaika wa Mungu waanze kutembea na kutengua ile mitego, mtoto wako atembee kwenye njia iliyonyooka. Vipaji, karama walizokuwa nazo Mungu aliziweka ndani mwao, wengine wamewekewa huduma ndani yao. Anza kuziombea leo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ni maeneo muhimu sana.